Okay, asante. Anasema kwanza wale keki. Asante sana. Karibu mama, naomba usogee hapa. Lau. Yes, naomba usogee hapa. Naomba usogee mama, karibu. Ni namna tu ya utaratibu kuweka sawa. Yes, napokea. Napokea.
Naomba vijana wawili huko nyuma njoni.
Tunapata picha. Asante. Tumpigie makofi mengi mama. Naomba vijana wawili waje hapa kwa ajili ya kuwasaidia namna ya kubeba wazee wetu. Yes, naomba wasogee. Mchele kilo 10. Kwa hiyo naomba atakapopokea pale kwa wazee, ukiona hana uwezo wa kubeba, vijana tuwasaidie kurudi nao hapa kwenye kiti alipokaa. DJ Chombeza time. Wanapokula keki na kupokea zawadi hiyo. Makofi na vigelegele vingi. Asante sana. Karibu. Karibu bibi. Karibu bibi. Yes. Wana Power of Love, Mungu awabariki. Kilo 10 kumi sio mchezo, kilo 10 ya mchele kwa kila mzee aliyeko hapa. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa utoaji. Asante sana. Yes, Daddy CEO atakuwa anawalisha pale. Karibu. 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 Karibu bibi. Karibu. Kijana wetu alikuwa amekaa hapa, sijui kwa wapi. Kijana wetu alikuwa amekaa hapa, katoka. Ameitwa. Okay. Asante, naomba tupokee. Tumsaidie kupokea, tumsaidie kubeba. Asante sana. Turudi naye. Karibu. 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 Piga picha. Naomba mtakuwa mnageuka kidogo. Mtaangalia hapo utawapata. Asante. Karibu. Kwa wale ambao hawatumii keki, naomba msishindwe wazee wangu kula keki hii. Amina. Karibu. Naomba tumkabidhi, tuwakabidhi. Kapokea. Asante sana. Haya. Naomba asante sana. Haya. Kisha pokea hapo. Sasa asante sana. Naomba sasa niwaombe wazee wangu kwa kukomboa wakati ili tusiwachoshe sana. Amina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kuzipata hizi taarifa, ili jambo limeweza kufanikiwa kwa ufanisi kabisa, kwa sababu timu hii ndio ambayo inaratibu mambo haya yote. Kwa heshima kubwa kabisa, naomba niombe ridhaa ya wao kuweza kusema neno kisha tuweze kumaliza. Asante sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni kwa kufanikisha sherehe yenu hii na mmependeza sana. Tunawashukuru sana. Hii mbele yenu ni baadhi tu ya wawakilishi kutoka ofisi ya ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji Tunduma. Iko timu ya watu 7, lakini hapa tuko watu watatu tu. Mimi kwa majina yangu naitwa Emmanuel Sichinga, ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji Tunduma. Lakini ningependa niunganishe na swala moja la shukrani, kwa sababu kulingana na muda hatutakuwa na muda mwingine. Wazee mpo?
Nadhani mmesikia kauli mbiu yao. Wanasema wazee tupo, walikuwepo, wataendelea kuwepo, uzee haukwepeki. Mmesikia hiyo kauli mbiu? Basi hapa nakuwa naongea na wazee watarajiwa. Wazee watarajiwa, piga kelele. Kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Tunduma, kwa niaba ya afisa ustawi wa jamii wa halmashauri ya mji Tunduma, na kwa niaba ya ofisi nzima ya ustawi wa jamii ambao ndio walezi wa hili baraza la wazee wa halmashauri, tunasema asante kwa kile ambacho mmekitoa, na Mungu akawabariki na akawaongezee pale ambapo mmepungukiwa. Nakumbuka sisi tulivyokuwa hivyo, hata sasa hivi kipindi ambacho inakaribia sikukuu tulikuwa tunalazimisha sana tupikiwe pilau nyumbani, si ndio jamani? Na ilikuwa isipopikwa tulikuwa tunaweza kuanzisha vurugu na kulia sana pale nyumbani. Lakini wazee wetu wameshafika ule umri wa wao kulelewa, sababu sisi tulikuwa tunalelewa tulivyokuwa wadogo sana. Sasa imefika zamu yao wao kulelewa. Kwa hiyo jukumu la kuwalea ni sisi sote, si ndio jamani? Kwa hivyo kwa hii leo nimekuja niwapongeze hapa kwa hii zawadi ambayo mmetupa. Yaani kama vile mlikuwa mnavizia kipindi cha sikukuu na mkapanga zawadi fulani kwa ajili ya kuwapa wazee. Kwa hiyo naamini kwa siku ya kesho wazee wangu wana kitu cha kukipeleka mdomoni.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa jina naitwa Jalia Juma Msangi, ni mstaafu, nilikuwa mtumishi wa serikali. Power of Love au nguvu ya upendo ni chombo ambacho kwa kweli mimi baada ya kukifahamu nimeona kwamba ni chombo ambacho kinasaidia sana, na la msingi kabisa ambacho kilichonihamasisha hasa mimi binafsi nijiunge na chombo hiki au na familia hii, nimeamini kabisa kwamba hiki chombo au hii familia ina uongozi ambao ni madhubuti, ni uongozi ambao ni imara. Sasa kwa misingi hiyo na yale malengo yake matatu, mimi naona kwamba ni washauri wenzangu ambao wanasongwe, ambao hawajajiunga na Power of Love, kwa kweli wajiunge na Power of Love. Hiki chombo kinasaidia. Wengi tunapokumbwa na matatizo huwa tunachanganyikiwa, lakini a mere person au a mere member unapofiwa kwa mfano, wengi huwa, kwa sababu kifo hakina maandalizi, hakuna anayejua kwamba atafiwa lini au atapata shida lini. Lakini katika hii familia yetu ukishapata tatizo kwanza, yani una uhakika ukifiwa na baba, mama, mtoto, mke, mume, una uhakika kwanza wa milioni. Kwa hiyo shughuli zako zote za mazishi unazipangilia vizuri mno, pamoja na michango ya watu wengine katika jamii tunazoishi. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi sana, maana ninaweza nikaongea mpaka asubuhi.
Yeah, asante sana.
Mimi nilikuwa afisa ushirika serikalini, kwa hiyo nina uwezo wa kuongea hata mpaka kesho.
Naam.
Kwa hiyo niendelee kuwaomba kwamba tujiunge na tuhamasishe wenzetu.
Asante.
Kwa mfano, kwa Ileje sisi wachache tuko kama watu 10 na kitu hivi, lakini na uhakika kwa mwaka 2024 tunaweza tukazidi hata walioko Tunduma.
Habari za jioni mabibi na mabwana.
Dadasha. Sawa.
Kwa jina naitwa Asha Isa Mtambo, ni mtumishi wa serikali, ni askari polisi. Jamani, utumishi una mwisho, lakini Power of Love haina mwisho.
Oh yes.
Kwa hiyo kwa niaba ya Wanatunduma wote, hakuna kama Power of Love. Mimi ningeweza kusema nitakaa kule polisi, nitazikwa polisi na kila kitu kitafanyika polisi, lakini polisi pia inawakaribisha wanajamii, ni pamoja na mimi. Na bila shaka humu ndani kuna watumishi wenzangu, naomba tupunge mkono.
Wengi. Watumishi punga mkono.
Hao ndio watumishi ambao wanajua tuna utumishi, lakini kuna Power of Love, na ndio maana wako hapa. Pengine naendelea kuwapongeza viongozi meza kuu kwa kujenga familia njema kama hii na kutuwezesha wote kuwa familia moja yenye upendo. Hakuna kama Power of Love. Inafanya mengi na itafanya mengi, na Mungu atuongoze.
Asante sana.
Makofi mengi kwa dada Asha.
Tena nitaendelea kuwahamasisha watumishi wengine tuwajiunge Power of Love. Asante.
Haya, nimeambiwa hapa watumishi ambao mko hapa ili tuipate picha hiyo vizuri, au sio? Yeah. Hapo fresh. Haya. Asante sana. Watumishi, hai. Warere. Asante.